Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
E bwana, Mr Fact Wakazi, msanii wa hip hop kutokea nchini Tanzania, mimi naweza nikamuita hivyo. Ni kama amekitetea Kiingereza cha mkali Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa hapa nchini Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Wenyewe huko Marekani wanamuita Michael Jackson wa Afrika, right? Wewe unalionaje hilo? Sasa kufuatia posti ambazo ameziweka Diamond Platnumz akiwa na Snoop Dogg, moja kati ya malegend na manguli kabisa kwenye muziki wa hip hop duniani, ni kama Wakazi ameona watu wamekuwa wakiongea sana kuhusiana na Kiingereza cha Diamond Platnumz, jinsi ambavyo amekuwa akiongea, watu wengine wakijaribu kumuiga na nini, wakimbeza na hapa na pale. Kwa hivyo yeye ameamua kuinuka na kuposti maelezo fulani hivi kama ya kumkingia kifua Diamond Platnumz. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Hii ni E-Trend ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Kama ambavyo nimekuambia ni kwamba Wakazi amekuwa ni mtu ambaye anatoa fakti sana kila siku, yaani akiona kitu hakiko sawa uwaga hakai kimya. Kwa hivyo kufuatia hichi ambacho kimetokea mtandaoni na watu wamekuwa na maneno mengi sana juu ya Diamond Platnumz, jinsi ambavyo anaongea Kiingereza chake, wengine wakisema mbona kama anaiga ana force hivi aonekane kama Marekani, ama go getter, ama hurry of hanging. Watu wamekuwa wakiiga sana hayo maneno ambayo yalitokana na video ambayo aliiweka Diamond Platnumz akiwa anaelezea kwa nini wamekuwa watu wakimuita Lion. I mean Diamond Platnumz kama tunavyofahamu yeye anajiita Simba na ametoa reasons za kwa nini anaitwa Simba. Sasa kwenye hii video ambayo alikuwa akiongea Diamond Platnumz, the way ambavyo alikuwa anaongea ni kama watu sasa wakaanza kumbeza, mzee unaongeaje hivyo na nini na nini, yaani maneno akawa ni mengi sana. Lakini pia baada ya kukutana na Snoop Dogg, maneno pia amekuwa kama hayo hayo, watu wanaongea huyu mzee atakuwa anaongea naye nini huyu, Kiingereza chake chenyewe hakiko sawa. Umeona bwana, na maneno yakawa ndio kama hivyo. Sasa yeye Wakazi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameona bwana isiwe kesi, mimi ngoja niongee bwana kuhusiana na hili jambo ambalo watu wamekuwa wakijaribu kumbeza beza sana Diamond Platnumz ambaye tunafahamu ndiye mwakilishi wetu sasa hivi yuko zake huko nchini Marekani bwana, akiendelea na harakati zake za kimuziki akiwa anaandaa albamu yake ya 4 tangu aanze muziki. Tunafahamu ameshatoa album tatu mpaka hivi sasa, ikiwa Nenda Kamwambie, kuna Lala Salama, lakini pia A Boy from Tandale, na hii ni album ya 4 sasa ambayo anaiandaa akiwa jikoni. Executive producer, I mean producer rasmi akiwa ni Swizz Beatz kutokea nchini Marekani. Sasa Wakazi ameposti picha na kuandika maelezo haya hapa kupitia Instagram account yake, ndio amefanya hivyo Wakazi. Tunafahamu huwa anatumia Twitter lakini pia Instagram, lakini hii ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti picha Diamond Platnumz akiwa na Snoop Dogg na akaandika maelezo haya hapa: wabongo hatukosagi neno, so alivyojitutumua kusema ama go getter mkacheka, sasa hivi kapiga yes kama asiyejua, mnacheka tena. Alafu akaweka kiemoji hivi cha kama anafikiria. Kiingereza ni lugha tu jamani, sio big deal kihivyo. Isitoshe ni lugha ya pili na wengine ni ya tatu kwao. Utumwa wa kifikra ndio unafanya watu wanakuwa na pressure ya kuongea English ili wa fit in, ila hamna tatizo kabisa kuto kukijua. Beside mtu kama Snoop Dogg anavyokushushia madini adimu, mlitaka yeye a inject, yani kama anauliza hivi, mlitaka yeye a inject? I say let the dude be and news flash, you all laugh, he's moving forward. Hichi ndicho ambacho amekiandika Wakazi na kusema kwamba Kiingereza sio ishu kubwa sana kukifahamu. Lakini pia isitoshe kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye mataifa yao, Kiingereza ni kama lugha ya pili. I mean, wanatumia lugha ya kwao and then Kiingereza ni lugha ya pili. Wengine imefikia mpaka Kiingereza ni kama lugha ya tatu hivi. Kwa hivyo ameonyesha jinsi ambavyo pia sio muhimu sana kukifahamu. Kama una mishe zako unaweza ukaendelea tu kutumia lugha yako, kwa sababu tunafahamu sio watu wengi sana ambao wanajua Kiingereza hivyo in such. Lakini kama utakuwa ni mfuatiliaji pia wa mpira nadhani utakuwa unafahamu.
Kuna wachezaji wengi sana wapo tena ni wakubwa. Utakuta ametoka zake kwao Spain huko, ametokea zao kwao huko Portugal, anakuja Uingereza pale kwenye zile interviews akiwa anahojiwa kabisa, unasikia jinsi ambavyo anaongea, yani hawezi kabisa kuongea Kiingereza. Hata kuna moja naweza nikakuchekesha, ilikuwa ni ya Kante. Kante alikuwa anahojiwa akaulizwa kuhusiana na the way ambavyo ana feel. Sasa alitumia neno ambalo lilikuwa kidogo lina ukakasi, lakini sio kwa kusema kwamba alikuwa anafahamu hicho ambacho anakiongea, ni kutokana tu na lugha ya Kiingereza kwake sio rafiki sana. Kwa hivyo kwa upande wa Wakazi ameongelea kuhusiana na hichi ambacho watu wamekuwa wakimbeza sana Diamond Platnumz na kusema kwamba kuna watu wamekuwa wakiforce kuongea Kiingereza ili na wao waonekane kama wamo hivi, lakini pia haina tatizo kabisa kuto kujua, kwa sababu Diamond Platnumz kufika sehemu kukaa na mtu kama Snoop Dogg alafu anamshushia madini ya uhakika, yani maelezo mengi kuhusiana na vile ambavyo muziki unaenda, kwa sababu tunafahamu Snoop Dogg ni msanii mkubwa sana huko nchini Marekani na ameendelea kubaki kwa muda mrefu kwenye game. Kwa hivyo atakuwa na vitu vingi sana ambavyo anavijua, anajua vitu vingi sana jinsi ambavyo muziki wa kule unaenda na nini, na kama kwenye Diamond Platnumz ku beat the market, kufika na kukutana na watu kama hawa, nadhani itakuwa ni nafasi nzuri sana kwa upande wake. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana. Lakini pia kwa Wakazi amekuwa ni mtu ambaye yeye huwa hajivungi, yani hajivungi kabisa. Yani akiona kitu ambacho hakiko sawa huaga hakai kimya, na ameweza kufunguka hapo na kusema kwamba wabongo huwa hatukosagi neno. Yani kila siku sisi hatukosi la kuongea, kwa sababu yani kiwe kizuri kiwe kibaya, sisi the way ambavyo tunasifia na the way ambavyo tunatania, yani ni asilimia sawa sawa. Yani tunasifia kidogo alafu pia tunabamiza hapo hapo, tunaleta utani na nini. Kwa hivyo utani umekuwa ni mwingi sana kwa Diamond Platnumz kufuatia Kiingereza chake hicho ambacho amekuwa akikitumia, ama go getter, hivyo. Na hapa ametolea mfano pia Wakazi kwamba alivyokuwa anaongea na kusema kwamba ama go getter, watu wakawa wanacheka, lakini sasa hivi amepiga tena yes no zile za mtu ambaye hajui, alafu pia wabongo bado tena wameendelea kuongea ongea. Sasa hii inakaaje rafiki yangu? Inakuwa kama sio sawa, si ndio? We drop comment yako hapo alafu niambie Wakazi ameweza kukingia kifua hivi Kiingereza cha mkali Diamond Platnumz, alafu kanambia kwamba ni kweli ameongea fact ama amezingua ama ndio hivyo tumeshamzoea Wakazi ni mtu ambaye anaongea, wengine wanasema anatafuta kiki na vitu kama hivyo, lakini yeye mwenyewe alishawahi kufunguka kwamba Diamond Platnumz sio mshikaji wake kiivo mpaka aanze kumsifia sana, lakini yeye anapoona mtu anapiga steps na nini hawezi kukaa nyuma na kujivunga alafu akawa kama hater tu hivi, si ndio? Yani yeye anachokiongea Wakazi anasema kwamba wakati nyinyi mnacheka, Diamond Platnumz anaendelea tu kumove forward, anaendelea na mishe zake. Kwa hivyo tuache hizo mambo. Sawa. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology. Hao ni wadau wetu wakubwa sana wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Hii ni e-trending ya Rick Media. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo, lakini pia kutufuata kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ. Mimi naitwa Mirado. Ciao.